Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia maswala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Mheshimiwa Spika, nawasikia wenzangu hapo wanazungumza wakipiga kifua kwamba SHA inafanya, na kwa mtazamo wangu mwenyewe kama hiyo SHA itakuwa ikifanya ni wananchi watatuambia, sio nyinyi viongozi hapo, kwa sababu hapa hamna mtu yoyote ambaye anaenda kupokea matibabu na anatumia SHA. Kwa hivyo ukisimama hapo useme SHA inafanya, utuonyeshe ulitibiwa na SHA lini. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia huu mswada tukasema kwamba tungependa kuwapa nafasi wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika shirika la NHIF wasifurushwe kazini. Mimi mwenyewe kama seneta wa Nairobi ndio nilileta mabadiliko katika mswada ule wa kusema kwamba wale ambao wako pale wapewe nafasi ya kwanza pasi na kutarajiwa ama kutakiwa kufanya interviews tena, Mheshimiwa Spika. Lakini hawa hawa viongozi ambao wanapiga kifua sasa wanasema, "Oh, tuwalinde wale wafanyikazi."